Inakaa ni kaa tuko wasichana wawili kwa nyumba.
Sasa unaniita msichana surely?
Si ati nimekuita msichana, ni ati we ni somehow wewe ni kama chihuahua ama nitasema golden retriever.
Okay, uliacha msichana unakaanga na hizo miaka zote hizo.
Nataka mtu mwenye ni bulldog.
So hizo miaka zote ndo umeona mimi ni msichana sasa. Ukaenda huko kupewa syphilis huko.
Sina syphilis.
Surely hata mimi mwenyewe hata nafaa, hata sijui nafanya nini hapa, nafaa kuwa kulosi nikipimwa honestly. Hii ni aibu gani?
Iko nini? Iko nini? Iko nini? Niaje mzee, sasa ni sina ubaya sana. Sijui kama mmeona hii sura pahali. Mami, mimi si mwizi usijali. Mimi tu ni kijana mpole, acha msigongwe na gari. Eh, sijui mmeona hii sura pahali ama bado?
Bado. Ni kama hebu toa tena.
Mnaonanga online kweli?
Sikumbuki nikiona na hiyo sura, kiona mahali.
YouTube, TikTok, mami?
Sijai kuona
Ai, wenyewe sijulikani. Okay, mi ni content creator actually, vile nimeona mnakuja hivi, ilikuwa tuna roll project fulani hapa nyuma, nikasema unajua sisi content creators pia ni kama wanasiasa. When you see faces, you see subscribers. The more the people, the better for us. Sasa hiyo ndo mboka tunafanya, na nikasema siwezi waacha hivyo, acha mi nikuje hata niombe, cause mtu ameomba hajakosea, si ndio kweli? Mimi kitu naomba kubwa si kitu mbaya, ni ile support, si support ya pesa ama support kubwa, ni support ya subscribers tu. Kazi ninayofanya acha niwaonyeshe, maybe mmeisikia pahali lakini hamjui ni sisi labda. Na tukiwa mtu sana huko TikTok sana sana ni common tu, unaweza kumeiona pahali. Let me show you. Jina halisi ni hii. Unaweza shika tu angalia. Nisikie jina kama hiyo ama kwa hao watu wote ya mko hata memba hata
Hii ni kama nishaiona.
shaona mahali.
Scroll to YouTube.
Madama hajaona hata idea hata kidogo. Sina ubaya, lakini mimi nawaomba kutoka kwa roho zenu tu, ndio nisikae nateseka kwa hii jua sana. Kama mnaweza nibonyezea, na since mko na bahati nimekutana na nyinyi tu some minutes to lunch, pia tunaweza bonga vizuri 'cause watu tutakutana nao minutes to lunch. Unajua tuziitwa flavor na kazi yetu si ku flavor people's lives, so occasionally kitu hii channel inajulikana nayo, occasionally tunatoleanga watu wetu mafans wetu lunch. Unajua ile ku appreciate, unajua huwezi shinda kazi yako tu ni kuomba Wakenya, uombe leo uombe kesho, watachoka na wewe na mtakuwa mnaniuliza nyinyi nao mnatusaidia aje tukisubscribe. So saa zingine most of these times nikikutana na watu, but hiyo nilisema juu mko na bahati, hebu niongelee ni saa ngapi. Kaa imepita na 45, mko na bahati zaidi. Fine sana. Hii tumepita na 45, mko na bahati sana, na najua bado hamjakula lunch, but sitaki kuwasumbua sana.
Yeah, mimi
Kitu tu mkuje tu mnifanyie favor kwanza. Tunaweza hata hapa naogopa kitu inaweza wagonga, tunaweza simama huko one. Mimi nataka mnisubscribe tu. Nilikuwa nimeweka kitu tunasemanga word of the week. Word of the week ni hii ni channel ya mavijana. Kuna ile piece of advice unaweza patia mtu. Kuna mtu amelose hope huko nje, kuna mtu amepotea njia. Unaweza kuja hata mseme tu one of the week, ile advice tu uko nayo. Mami huwezi kosa advice ni
Sasa hiyo unapost ya.
si sasa ni wao wana advice hiyo. Unajua sasa mimi nimepata advice hadi nimechoka, lakini sisi unajua mafans wetu, hii channel yetu lazima tuna post hata mkikula lunch, watajuaje ni nyinyi mnakula lunch? Tuseme tu kweli, si watasema si ni wakora. Eh, ile lunch okay, lunch ilikuwa free saa hizi ni labda kaa ukuli ba. Nyama ya mbuzi choma, ugali na kachumbari. Hiyo ndio bado hiyo offer ina run up to 2 pm. So watu nitapata between now and 2 pm wako lucky. Beyond 2 pm labda tuongee sap. Mko ize.
Tu sawa kama ita take time.
Ma, mami ashasema hajakula, so lazima mkue tu sawa.
Sawa.
Mkuu, Hajakula. Mama ni Mluya. Eh. Si nimesikia akisema hajaoneko. Mami wewe ni Mlunje? Ha?
Fika sekta ya chakula mimi ni Mluya.
Hapo kwa chakula ndio mnaweza kosana na mzee. Hapo heri akuue lakini asikunyime chakula.
Chakula ni uhai.
Ah, inafaa hivyo. Vaa tu, hii ni bling bling hii vaa.
Oh.
Jivalishe. Huko. Hii bling bling yetu tu unavaa tu ndio tukiaddress watu at least anawasikia. Tupande na juu hapa kwa flower, si ndio? So mzito ndio akuwe side ya juu, mami akuwe side ya chini. Twende tu. Hapa mkubwa. Nikisema word of the week ni ile tuna approach hii wiki ni tunaimaliza kuimaliza. Kuna Wakenya wanaolia, kuna wenye wako sawa, but si kama vijana we are trying our best, watu wakuwe somewhere, watu wa chase the bag. Huwezi kosa advice ya kuadvise watu tu hapo tu, waambie hata kitu
About life. Ama about
about life generally tu about life.
Hakuna kitu ingine kama youth man ni kujituma tu. Fanya mboka yako safi, avoid wizi, yeah, una grow tu. As in kitu tu yote unafanya borake uibii mtu kama youth man. Yeah, bidii bidii ndio muhimu, kujituma. Yeah.
Mami, ambia dem kitu.
Well, hang on.
Na nishike hapa nataka hivi kwe hivi.
Ah.
Ah.
For my ladies, my babes out there, hang on. It gets better. It gets better. That's all I can say.
Assuming hiyo kizungu imewapita, unaweza isynthesize.
Na Kiswahili. Kama unaona maisha ni ngumu, just hang on, usi give up saizi. Vitu zitakuwa poa. Eventually vitu zitakuwa poa. You never know. Yeah, maybe saizi uko na stress, maybe una pesa ama kitu yote, but eventually things will get better.
Things will be better.
Eh.
Wow. Nyinyi mnaishi pamoja?
Yeah.
How do you manage kama saa hizi uchumi ni ngumu? Na vijana wengi wananiambia Steve mazee, uchumi ni ngumu. Tumetembea tembea hata marriage imewashinda. Juu kuweka mtoto wa mtu pia ni kazi. Moso uweke huyu mwenye ako na appetite ya Mluya sasa ni worse. Unaona? Because huyu ni lazima umlishe. Hiyo njaa lazima uhakikishe umeikii. Lazima ashibe all the time. Bro, tupe siri bana. Hiyo kitu hata sisi tunajiuliza siri ni gani?
Siri manze, hakuna kitu ingine. Kuaminiana tu na kutrust the process. Naona, kusupport each other. Kuna time mi niko down, yeye ananiinua, time niko yeye ako down, mi na come through. Yeah, hivyo tu. Then trust. Yeah.
Trust na support.
Yeah, trust, support. Yeah.
Mami.
Financially support, nikisema support ni financially, emotionally.
Do you agree hii topic ati without money huwezi run marriage?
Yeah. Ai, mimi nao siwezi.
Yeah, naweza sema marriage is run, mtakula nini, mtaishi aje? Money ni key. Happiness bila pesa kila mtu ako angry.
Unasema ukweli mingi ni ile unazisema vibaya but ni ukweli mingi.
Eh, bila pesa mtu ako na hasira, unaamka unatembea, kuna kitu kingine ina run kwa kichwa yako juu uko na bills kama rent, food, vitu kama hizo. So kama una pesa, relationship inakuwa ngumu.
Mzee amekurun for how many months, years, days, weeks?
Ndio tunataka kufikisha 2 years next month.
2 years. Kumaanisha mfuko ni lakini naona ako sawa. Hii ni chakula na hii ni marriage inaraniwa na chakula, na bila chakula, bila pesa pia hii chakula haiwezi kuwa. Is that a good man? So far so good. What can make you cheat on him?
Nothing.
In future if he messes, when mwambie tu mapema ndiye akumbuke na hii kamera.
Nothing. I'm still saying nothing.
You, what can make you cheat on your girl?
Wewe na unaweza hata kukujibia.
In future. Hai. Sioni kitu.
Ukiona anaendelea kukula sana na unaona hii uchumi ni noma.
Kukula ni kawaida kukula.
Uko na mtoi? How old?
4 months.
Four. Wow. Did you plan for it ama ilikuja tu?
Ilikuja tu.
Na saizi vile unatembea strong strong, umeacha nani na mtoto?
Nacha sister yangu home.
Au kuna sis?
Mm.
Enda na kusaidia kuchunga chunga.
Mm.
I hope bro you are loyal, si ati akiwa na sis when ni sis tu ndio unaona ile side. Sis amemaliza form 4.
Mm. Mm, wako mid term.
Mid term. Ako nini high school? Form 3 ama Form 3.
Eh, form 3.
Bro, I hope you are good. Watu wengi napatanga na hizo scandals za sisters nini nini. Acha tuende kwa main topic, msiwasumbue. Si mko na safari, najua pia ni refu. Na nyama choma pia appetite. Unajua ukishaambia mtu kitu nzuri, kungoja ni ngumu.
Bana bana.
Mami, mi kazi yangu inakuanga rahisi. Maybe mmeona hizi vitu kwa social media. Ushaona mtu anachukuanga simu za watu, anaangalia messages, anaangalia kwa uko na mpango kando. Vitu kama hizo. Ushaona show kama hizo. Unaangalia simu ya mzee, ya bibi. Ukiwa na mpango wa kando, nyama yangu achi nibakie. Kama muna tuongeni story ya nyama tumalize haraka sana, mrudi kwa nyumba tuipelekee sisi nyama. Hmm? Umeogopa?
Hai, sasa hapo sasa
Ipo maneno.
Hapo sasa
Sister kuna simu. Huyo ndo ni key suspect tutaweka kwanza. Hawa watu kwa boma ni kuharibu maboma.
Hapana.
Sana.
Kuna tu tululu ya nikipiga.
Hata hiyo tululu hiyo. Hapo ndo watakuwa na chat. Unajua wanaume kweli. Nangoja mkubali, mi ningeshamaliza by the way. Mniambie tu uko na mpango wa kando? Uko na mpango wa kando?
Ah, mimi niko best sina.
Uko na simu hapo?
Eh, iko hapa.
Uko na simu hapo? Na kwani mnaogopa nini?
Ai, hello. Simu iko.
Nianze na nani? Hmm? Nianze na nani?
Anza na yake. Labda ana cheat. Una cheat?
Mbona si yako? Labda wewe una cheat.
Kwanza ladies first, ladies first.
Acha nianze na Labda ana cheat.
Mimi si cheat.
Between men and women, who cheat more?
Men.
Why men?
Hey, uongo.
Men cheat.
Your man. Usituwekele tafadhali.
Hapana, all men cheat.
All men cheat. Bro, mna cheat. Naona kuna wasiwasi. Tulie na sisi.
Niko best.
Patia hata mama abebe.
Eh, nipe nione.
Acha ni kuunlockie ndo useme.
Sema tuchambue. Wewe unachambua hiyo, nikichambua yako. Kuko na handkerchief in case iende vibaya.
Mimi
Oh.
sikuwa na expect so sijabeba.
Nafaa kama mwanaume ukitembea na bibi kuwa na handkerchief. Unaweza kutana na bwana yake.
Eh,
Mimi siwezi kucheat.
inaweza kuwa mbaya, inaweza kuwa ngori.
Sasa sisi tutafute maneno. Hatu gari pite. Kwa sasa nitafute bila excuse.
Tunatafutanga, tunaanza na honi. Iko search yake screen yako inaniambia siwezi search kitu hapa. Nita search honi. Honi haiko. Did you come inside? Kama ipo, I was not wet. Wet. Wet haiko squat.
Eh,
Si lazima tutafute zile maneno man. Hapo ushapata kitu. Wewe unaweza tafuta nikitafuta. Squat haiko. BNB ni ngapi umelala ndani? Haiko. Condom haiko, ni kama timu, si ndio? CD FUCK. Unasearch huko? Hii yako ikinotice na tafuta kitu inani hai. Niekee nini then uniunlockie tena. Inakusikia kuniliko.
Jua. Shit.
Naletanga kichwa.
Hey, overheat.
Sidhani kama hii hapa. FUCK. Hii mlipigana bana, ukavunjia bibi screen. Nani alikuwa na cheat ile?
Ah, ile tu accident ya simu.
Najuanga ama ni vita zingine, vita ya kikumfu.
Mm. Najua bibi anapigangwa akirudishwa bed.
Hui yake tu nikuwekee kitu ndio iangalie vizuri na kurudishia yako. Okay, password tena nimeilock kimakosa. Kabla uangalie lazima nikuwekee ka kitu ya kuiangalia na ni ka robot tu, ni ka AI tu inakimbia ikikuangalilia hiyo maneno. Kisha ka robot, wewe unatafuta tu maneno zako mdogo mdogo. Watu wana cheat simu zao lazima zikuwe tuna issues.
Hai.
Si ni kweli man? Ndio maana yako iko na issues.
Yangu haina issue.
Sasa ndio nimeniambia watu wana cheat simu iko na issues.
Yangu haina issue. Yangu iko na issue gani?
Kama
Yangu iko na issue gani?
si umeona tu overheating ni issue.
Jua.
Mbona yako tu ndio ina overheat kwa hizi simu zetu tatu. Sasa ndio tutafute zile maneno. Unazikumbuka? Hmm? Nakumbuka gani tuanze?
Squat.
Hai.
Watu hizo niona ukumbuke tu hapo. Sio?
Hiyo nao ndo umekumbuka ya kwanza hiyo.
Ah, Squad. No results found. Ingiza.
Pony.
Hmm?
Pony.
Better. No results found. Ingine.
Tafuta bebe.
Babe ni rahisi, imeenda haraka sana. Hata kwamba mjafika
Tafuta bebe.
Kondom. CD tutafute zile heavy zenye zinafanya ulie kwanza CD. Infection unaenda mbaya. Raw without protection. Results found. Zile heavy kwanza BNB. No results found. P. Zile chafu chafu. Send nudes. No results found. Ameambia dem send me your PUSSY. No results found. Dem akamwambia send me your DIC.
No results found. Hiyo ni exclusive word. FUCK. Ai, ndugu. Sasa tuende kwa hizo sasa. Hizi ni zangu. Zako sasa. Babe.
Maana naitanga tu kila mtu bei.
Si wife ni wewe ama wewe si wewe?
Mm.
Wife wife une. Yaani tena
Boobs.
Boobs. Funga vitu. Anapenda sana. No results found. Kubwa unaona na unachomewa tabia zenye unapenda. Hizi ni scandals bibi amekupata. Gani tena?
Tunaweza ingia kwa M-Pesa tuangalie kama kuna mtu amekuwa
Hii ni DCI.
Ai, pesa.
Sio ni se, hebu niangalie send. Si tunataka send na receive kama ni mumamas.
Send utajiona tu hapo.
Sitaki kumwangalia. Send amesend to mtu anaitwa Maina. Sasa Maina ni msichana. Huku tena alisendia Martin. Hizo ni sofa ni pesa naweza track. Kama Martin ni msichana.
Ai, wapi?
Kama ameregister na
Ni mbuda.
Simu yako ni clean sana. Hapo ukidelete vitu.
Hmm?
Hapo ukidelete vitu.
Na wewe nikitafuta fuck kuna pale inanitokea how many interns huwa una fuck now. Ama you think I don't know the likes of akina Cheryl, Zainab, Stacy, etc. Please usinione mimi ni fala. Next utanipea HIV. Hata kama ilikuwa unipe promotion wacha ikae. June 2nd. Hello Nick, I'm from the hospital. Gaina ameniambia I have syphilis. Hey, and I believe ni wewe ulinipea. Kindly, I did not sign up for this. Akakwambia what do you mean by that? Mi natoa wapi syphilis? Uko sure si huyo good for nothing husband of yours? No, no, no. Je, how many interns huwa unataka? Mr. Nicholas ni nani? Mwenye amefuck interns wote hivi.
Hebu acha niisome vizuri.
Wewe ulidelete nikaiona.
Kiasi.
Si sikuwa mpole.
Si unajua simu yako.
Si simu ni yako.
Nani alitoka? Nani alitoka kwa Gaina? Hmm?
Kuna.
Haya. No, jamaa niliwaambia akiwafaka na wapatie promotion. Wanafanya kazi gani?
Kwa call center.
Eh?
Call center.
So amekula tu wasichana wa call center including your wife.
Chibu.
Unataka promotion uende wapi?
Si ukuwe mpole, ni nini?
Watu wa kuwa CEO.
Si unashindana na simu. Sasa hii ndio umeona haraka ya kushika simu. Mr. Nicholas. Honestly, sasa Mr. Hata wachana na Mr. Nicholas. Hii ni nini sasa surely? Syphilis. Hii ni nini?
Kama makaswende huku.
Babe, surely. Sasa hii ni aibu gani mbele ya watu?
Mimi hadi sijui kenye unaongelea, si ndio nakwambia kiasi nione.
Uko sure hujui kitu naongelelea?
Ana.
Sure 100%. Haya, shika. Ndio hiyo, ndio hiyo ni simu yako, ndio hiyo.
Kwani beshte yangu ndo alitext na hiyo.
Best yako mgani? Best yako anakutext. Sasa hata kama ingekuwa ni best yako surely.
Mimi beshte yangu ndo mi siwezi text hivi. Si hata mi texting hivi.
So mtu alichukua simu yako akatext? Ama mtu alichukua simu yako akatext? Unapeananga simu? Hmm?
Sure.
Unapeananga simu na kuuliza.
Well, mi sijui mbona unakasirika. Unaona?
Sasa nakasirika, so nifurahie, nicheke, nicheke ama nicheke.
Hii siku hadi si ati venye nampenda. Okay, nilikuwa nataka promotion.
So kwanza
Unaona? Unaona, nilikuwa nataka pesa. Emergency, nilikuwa nimekuambia
Pesa ya nini?
Summertide.
Sasa wewe nikuulize honestly.
Unataka kwenda summertime?
So
Au umepata syphilis juu ya Summertide?
Aungekuja uni approach uniambie unataka pesa.
Si babe, si nilikuambia nataka pesa ya Summertide, kila saa unasema tutaona.
Sasa tutaona nini honestly?
Summertide unaenda kufanya nini? Si umeolewa?
Eh, si for fun. Kila mtu anaenda for fun.
Si unafaa ufocus. Umesema mtoto wako ni how many months?
4 months.
Surely imagine mtoto mdogo hivyo.
Months unataka kwenda Unataka kufika Malindi uache mtoto.
Anaweza pewa maziwa ya nani?
Maziwa ya nani uende sherehe.
Surely sasa hata nikuulize honestly ni aibu gani surely mbele ya watu surely? Hizi ni aibu gani? Hizi ni gani?
Unaona?
Hizi ni naona nini sioni? Nimeona conversation sioni ndio huyu.
Sasa wacha niongee.
Harakisha kuongea kabla nikuwekelee kofi moja nikushikanishe na hii lami.
Unaona hivyo venye ako na hasira, hiyo ndio inafanya at least naenda kutoa stress kwa boss wangu.
Tafadhali. Sasa hasira yangu inakufanya uende huku ukalale na mtu huko juu ya syphilis surely.
Anakuanga hivyo na kelele kila saa.
Sure, yani,
Kelele, yani unalala na mtu unataka afurahie.
Yani syphilis hata kitu yenye hata siwezi tamka surely honestly.
Venye nilizaa nilikuwa kwa leave hadi last month. Hizo time zote nimekuwa kwa nyumba, nimekuwa na stress hadi maziwa ikaacha kutoka. Juu kila siku ako na kelele.
Sasa Hizo ni nini unaelezea watu? Mbona hukunielezea mimi uniambie mimi au kunielezea?
Unadhani ukiambia unaweza ambilika? Na nikimwambia anaanza unaona kama hiyo pesa sasa mateja nilikuwa nimemwambia mara ya kwanza akasema tutaona. Nikamrudia tena akaanza kusema ati amelipa bills zote. Sasa namwambia life it's more than bills. Juu kulipa rent na food si enough.
Wewe nikuulize. Hata
Like always kwa tunaishi juu tu kunalipa rent na food.
Hauna hata aibu kusema place inalipa rent. Mimi ndio nalipa, si ati ni wewe unalipa. Surely, yani unaenda mtoto ananiachia mtoto mimi. Times hata si yuko job, nimwangalilie mtoto.
Friends wangu.
Nikijua ako job, mtu ako huko na unapewa syphilis huko. Sasa hiyo ni tabia gani honestly?
Sina syphilis, sina syphilis.
Hauna si ni nini mimi akili yangu kwani akili yangu haifikiri?
Mimi niko sawa, najua sina syphilis. Unaona, acha nikwambie. Huyu
Huyu ni nani? Huyu ni nani? Nani anaitwa huyu?
Okay.
Huyu ni nani?
Nikwambie shida yako inakuanga gani? We ni msoft kushinda hata Mr. Nicholas. At least ako masculine.
So mi
Sometimes huwa nashangaa hata mbona nilizaa na wewe.
So mi ni msoft.
Eh.
Vitu nafanya
Unataka goons.
Nataka mtu mwenye ako masculine. Like nikizani hata frontal lobe yangu iko imedevelop.
So hiyo ndo unaweza sema sasa mbele ya watu. Hivyo ndo unaweza sema.
Unaona huyo huyo Mr. Nicholas ana planning date. Anakuanga nitasema aje? Anaenda above and beyond.
Date gani hizo za matakataka? Date gani hizo wanaona plan hapa?
Wewe hakuna siku niambia mara ya mwisho yenye ulinipeleka dina. Watu wengine huku wakizalia watu wao wanapelekwa dina, wananunuliwa gari, wanafanyiwa vitu. Wewe hakuna
Ununuliwe gari juliza.
Beshte yangu alinunuliwa vitu.
Akili tu ndo hauna. Kitu umekosa, acha nikwambie ni akili. Akili ndo hauna msichana. Akili ndo hauna.
So unaona, unaona hivi ameishi kunitusi.
Zi unatumia nini kufikiria?
Una expect aje nitakaa na ukiniongelesha hivyo vibaya na
Sasa wewe
So ndo unaenda ukaenda huko
nimekuzalia
Mtu akununulie Vitz, Umezaa.
kwa mzee. Surely. Sasa, honestly.
Basi hata basi fanya bare minimum basi unipeleke dina. Kama nataka kitu lazima nishinde nikimkumbusha on and on and on and on.
Unajua the more unaendelea kuongea the more unaendelea kukasirika. Na mimi sitaki kuharibu nguvu yangu.
Mkuu hapa hata mimi sijui mlitakana ama mlipendana.
Sitaki kuharibu nguvu yangu nikikuchapa wewe.
Unaona?
Juu watu huko nje wanachapana wanalipwa. Hata sijui
Tutafanya hivi. Mimi sitaki kelele yako.
aje we na nani, we na nani.
Mimi hadi sitaki kukaa hata na mtoto wako. Mimi nataka kwenda Summertides. Mimi nitakuachia mtoto. Mimi nitaenda. Mi hata sitaki kukaa na yeye.
So uende wapi?
Mi sipendi hadi mtu msoft kaa yeye.
Yaani mi ni msoft, yani na kurespect unaiweka kama niko yani hata ile kupreserve relationship hata ikue.
Sa, acha nikwambie, tukikaa kwa nyumba, tukikaa kwa nyumba hadi tuseme tunataka kutengeneza idea kitu, lazima idea itoke kwangu. Hakuna siku yeye anakujanga na idea. Inakaa ni kaa tuko wasichana wawili kwa nyumba.
Sasa unaniita msichana surely?
Sasa ati nimekuita msichana. Ni ati wewe ni somehow wewe ni kama chihuahua ama nitasema golden retriever.
Okay, uliacha msichana unakaanga na hizo miaka zote hizo.
Nataka mtu mwenye ni bulldog.
So hizo miaka zote ndo umeona mimi ni msichana sasa. Ukaenda huko kupewa syphilis huko.
Sina syphilis.
Surely hata mimi mwenyewe hata nafaa hata sijui nafanya nini hapa. Nafaa kuwa kulosi nikipimwa honestly. Hii ni aibu gani? Hii ni aibu. Hii ni aibu unaniletea bana. Sasa ati unakosanga rent ndo hiyo nalipa.
Na maisha ni beyond,
Nguo nguo ndio hiyo. Yaani hata nguo nimenunua unavaa unaenda kwa ule huyu mzee.
life is beyond rent, acha nikwambie. Na hata hiyo rent lazima ushinde ukikumbushwa.
Okay, sasa bila hiyo rent, bila hiyo rent ungekuwa unakaa wapi?
When was the last time like ulinitumia pesa ukaniambia leo nijinunulie
Ungekuwa unakaa wapi bila hiyo rent?
Kwa Mr. Nicholas. Mimi hata sijui mbona unakasirika.
So hivyo ndo unaongea.
Si unaona niko na wewe babe, hadi sina yeye, niko na wewe.
Kukuwa na mimi aje na time sina wewe, time sina wewe, time unaniambia wewe hata uwezi nipea, natoka. Babe natoka, babe natoka.
Kila siku nakujanga kaa nimechoka.
Niko huyo mzee wako. Ndio hiyo basi syphilis, ndio hiyo. Mi tu kitu naomba tu ni God walai nisikuwe nayo. Juu nikikuwa nayo mama yangu. Mimi aki utanijua.
Hapo siaje naenda tu pima.
Mimi hata sijui nafaa nini hapa.
Nenda honest opinion. Ningekuwa wewe ningeenda tu kipimo, usiaje na huyu. Huyu kaa anataka bulldog.
Lazima ni argue juu hiyo ni kitu inaniuma manze. Yaani yeye wasichana wanatakanga nini?
Naona mi sitaki kelele yake. Wacha mi niende nipark nimuondokee.
So naboeka au kitu naongea hata i make sense, si ndio?
Aki cool down maybe tutakuja tuongee.
Na uongee na mimi ni cool, does uende uongee na Mr.
Juu hata hataki mi sahii hata
huyo jamaa wako huko Nicholas.
unaona? Acha nimwache, mi nimeenda.
Nisaidie basi mic. Sina shida.
Yani akili, yani syphilis honestly. Sasa Mungu wangu, yani hata
Mnawapatanga na qualifications gani?
Kusema tu kweli yenyewe hata mimi na feel tu manzi. Ah.
Nisaidie tu mic. Ni chaguo lako mimi. Siwezi dis mama ya watoto wako na mtoto wako.
Sawa, lakini yenyewe sijui yenyewe nafaa tu nifurahie, nafaa tu ni feel vibaya yenyewe juu kama singepatana na wewe vitu kaa hizi manzi.
Wewe ndio upimwe tu.
Yeah. Ndio hata siwezi ongea.